Kwa sababu gani? Mimi nawauliza, maana mimi sio mimi, sisi wote. Mimi pamoja na nyinyi na mwenyekiti wetu tunashindwa kwa sababu gani? Kama hivyo ndivyo, twendeni tukashinde basi sasa. Maana sababu za kushinda tunazo, na nia ipo, na uwezo tunao. Hiyo ndio wito wangu baada ya nyinyi kunipa hii kazi. Ndio naanza hivi sasa hiyo kazi. La mwisho, la pili, nataka dunia ijue na Watanzania wajue, wana CCM na wasio wana CCM, chama chetu ni chama cha umoja. Chama chetu ni chama cha amani. Chama chetu ni chama cha maendeleo. Ndio ajenda zetu. Tunapewa nchi tufanye maendeleo, lakini huwezi kufanya maendeleo bila amani. Tunapewa nchi ili tuweze kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama hakuna amani. Sasa mwenyekiti wetu ana philosophy inaitwa Fuara. Na mimi kama msaidizi wake sasa nataka nimwambie hapa hapa, kazi tutakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano. Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja. Tunaridhiana na jamii. Tunaridhiana na jamii. Na jamii ina wadau wengi. Ina viongozi wa kiroho wa dini, ina mashirika yasiyo ya kiserikali, ina jamii za kimataifa zinazoishi hapa. Wote hao ni wadau. Tutasaidiana nao katika maridhiano, kwa sababu sisi ni chama cha amani. Kama wewe una chama chako ambacho kinataka vita, sisi tutazungumza na wewe kwamba huko hatuendi. Sisi chama cha amani, maana amani ndio msingi wa maendeleo. Sasa niwaambie nini zaidi siku ya kwanza hii? Nirudie kwa kusema asante sana kwa kunipa heshima. Tuendelee na kazi iendelee.
Kiti chake ni kipi?
Ngoja mwenyekiti anatuguide. Maelekezo tunaahirisha.
Waheshimiwa wajumbe, asanteni sana tu, subirini kidogo tu. Waheshimiwa wajumbe, ratiba tuliyoipanga kwa siku ya leo tumemaliza hapa. Kama nilivyowaahidi kwamba tutamaliza mapema, muende mkaangalie wananchi, sio? Mkaangalie timu yetu ya Tanzania inacheza. Sasa niwashukuru sana kwa kazi ya leo.
Airisha, alafu anasema mwenezi atatoa matangazo wakati viongozi wanatoka.
Nashukuru sana kwa kazi hii ya leo. Nawashukuru sana, tumeifanya kazi yetu vizuri. Mkutano huu ni wa siku mbili, tutakutana tena kesho kama ratiba inavyotuambia kuja kuangalia utekelezaji wa ilani kwa serikali zetu mbili.
Sasa baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kwa shughuli zetu za leo tumemaliza. Nataka nimwachie mwenezi kwa ajili ya matangazo na mambo mengine. Mwenezi, karibu sana.
CCM oye! Piga makofi ya kishindo kwa makamu mwenyekiti bara mzee wetu Stephen Masatu Wasira. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa ratiba hii nzuri ambayo imetupeleka sasa sisi wanayanga tukaangalie leo mpira ili tuweze kwenda robo fainali ambao wenzetu Simba tayari wameshaenda robo fainali. Na hapa yupo mwenyekiti wa Simba Mangungu amenipa taarifa mambo yao yatakuwa kesho. CCM oye! Wasanii tulionao wengi wakubwa wakubwa tumewaacha, tutamaliza nao vizuri kesho. Ali Kiba, Harmonize, Diamond, watu wote wasanii wakubwa tutamaliza nao kesho. Baada ya kusema hayo, naomba wakati mwenyekiti anajiandaa.